Mapungufu ambayo tumeyabaini kwenye makusanyo yatokanayo na mapato ya ada ya leseni za biashara. Moja ni halmashauri za mkoa wa Tanga kutokuwa na kanzi database iliyohuishwa ya wafanyabiashara wote. Lakini la pili ni ufuatiliaji hafifu wa maafisa wa halmashauri katika ukaguzi wa leseni za biashara na ukusanyaji wa ushuru wa huduma. Lakini tatu, baadhi ya maafisa wa halmashauri kutokuwa waaminifu wa kutoza wafanyabiashara fedha pasipo kuwakatia leseni au kuwapatia leseni za kugushi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili wakati timu inaenda inakuwa field, kuna maafisa wengi wametajwa, hasa maafisa afya. Wakati wa ukaguzi ule wanatoa ile hela ya ukaguzi wa vipimo vya afya, lakini hawatoi hizo stakabadhi za kuonyesha ushuru. Lakini baadhi ya maafisa biashara wanapewa hela za ushuru wa leseni lakini hawatoi. Lakini baadhi ya wafanyabiashara wamekutwa na leseni za kugushi. Kwa hilo ambalo nadhani mengine tutaendelea nayo kuyafanyia kazi, tujue chanzo cha hizo leseni za kugushi, lakini na maeneo ambayo zinapatikana. Na la nne ni wafanyabiashara kutokuwa na elimu sahihi ya namna ya ukataji wa leseni za biashara. Na mwisho kabisa ni urasimu katika utoaji wa leseni za biashara ambazo unatengeneza mianya ya rushwa.
Nafikiri ifike wakati sasa hata swala la sharing of information katikati ya hizi taasisi, halmashauri na TARURA, MUWASA au RUWASA, hivyo ikae kisheria. Kuna nafasi ya kushauri sasa hivi ili mabadiliko madogo yafanyike, kwa sababu swala la mahusiano inategemea watu. Kuna mtu by nature hataki mahusiano na mtu mwingine, sana sana anapokuwa boss mahali.
Swala la kupanua wigo wa walipa kodi, tax base. Swala la kupanua tax base limekuwa linakwenda taratibu sana, lakini ukiangalia biashara zinazosajiliwa kwenye halmashauri na wilaya ni nyingi mno kwa mwaka mmoja, lakini ukija kufuatilia kwenye mfumo wa utoaji leseni mpya, TIN number na vitu vingine haviendani sawa na ufunguaji wa biashara unavyoendelea kwenye maeneo mengi.
Mtu umemkuta na makosa, amebainika kabisa amefoji leseni, alafu unasema ahamishwe. Sasa huu mzigo amekosea huku Korogwe, nimhamishie Handeni. Huko Handeni si anaenda kuendeleza huo ugonjwa, maana hiyo ni kansa. Kwa hiyo mtu akishabainika kama alivyoshauri Mheshimiwa DC wa Handeni hapo, mtu achukuliwe hatua, tumalizane naye hapo hapo.
Sisi wenyewe wakurugenzi tujiwekee utaratibu, hakuna certificate ipite bila kukata service levy na withholding tax. Na zije cheki tatu tu, cheki moja ya TRA iende kwa benki, ya service levy iende kwa mkurugenzi, na ile ya mzabuni au mkandarasi. Usilimbikize madeni. Simpe mtu clearance kama hajamalizana na jiji. Na mimi vivyo hivyo siwezi kumpa clearance bila kumalizana na TRA.
Ushauri wangu, tunapofanya reconciliation na kukubaliana kwamba zile hesabu zilikuwa na changamoto labda kutokana na mfumo zimedouble na nini, basi TRA wa exercise kile kitu tunachosema utawala bora, kama ambavyo walituandikia labda kusema deni labda ni milioni kadhaa, inapobainika kwa pamoja kwamba deni limepungua, basi watuandikie kukubali kwamba deni limepungua kutoka kwenye kiasi cha awali hiki na sasa hivi kimekuwa kiasi fulani, ili rekodi zikae sawa sawa.
Kama kuna mkandarasi yuko Handeni anatekeleza mradi wowote wa TANESCO, wa barabara kama TANROADS, ile portion ya Handeni analipa service levy Handeni. Na saa nyingine bahati nzuri wenzetu wanatusaidia, wanatangaza loti, unakuta Handeni ndio loti linalojitegemea. Kwa hiyo inakurahisishia zaidi kabisa kujua kwamba loti ya Handeni hii ni kiasi kadhaa, yule mkandarasi aliyoko Dar es Salaam analipa service levy pale alipopatia fedha au anapofanya kazi.
Miradi yote lazima itambulishwe kwenye nini? Kwenye halmashauri. Sasa unapoletewa kutambulishwa mradi, tambulisha na mkataba unasemaje kuhusu malipo, ili mtu aweze kufanya nini? Kujua hela yake ya service levy anaichukua wakati gani na muda gani. Ni swala tu la kutekeleza maelekezo ambayo tumeshapewa na viongozi wetu. Mradi usianze kama hujautambulisha kwa mkuu wa wilaya au kwa mkurugenzi. Sasa mimi nikikukuta mkandarasi unarandaranda kwenye kata, sijui unachimba mfereji wa bomba na sijakutambua, sina kukamata tu. Alafu tutaanza tena kusumbuana.
Kwa tushirikishane kwenye utekelezaji wa hii miradi. Hili swala la database kutengenezwa, ofisi ya rasi iliratibu kupata modality ya kutengeneza hiyo database kwa kila halmashauri na kwa mkoa mzima wa wafanyabiashara ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za wafanyabiashara za ulipaji wa kodi ya service levy. Kwa hilo tulirudishe kwa ofisi ya rasi kwa ajili ya uratibu na meneja wa mkoa waone namna gani ambayo kitaalamu linaweza likafanikiwa. Si sawa jamani?
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.